Sawa babangu, sijakataa, nimekuelewa vizuri tu. Lakini sasa taarifa kama hizo tunapeana mapema. Unavyoniambia ghafla ghafla unategemea mimi nifanye nini? Hiyo hela ya kuongezea mimi natoa wapi sasa hivi? Eh? Ungeniambia basi miezi miwili kabla. Sasa hivi unavyoniambia eti kodi imepanda, sasa hivi 100,000 ya kuongezea mimi natoa wapi? Na ndio maana mimi waga nakulipa mapema kabisa. Kwa sasa hivi unavyoniletea habari za kulipa 250,000, 250,000 mimi natoa wapi? Yaani kutoka basi angalau ningeongeza hata 10,000, 20,000, kutoka 150,000 nianze kulipa 250,000. Baba, sasa hivi hali ni mbaya. Kutoa vitu sio shida. Mimi nitakuja nitatoa vitu vyangu. Wala hilo wala sio shida kabisa. Lakini ujue kitu. Halo? Halo?
Mambo shogangu. Wakati sina kusalimia.
Hebu bwana achana na hizo salamu. Kwa sasa hivi hazinisaidii chochote. Hivi na nyinyi wenzangu wenye nyumba yenu mnaishi nao hivi hivi. Yaani mtu anaamka tu asubuhi na mudi zake anakupandishia kodi. Ukimuuliza sababu hana sababu ya msingi. Mama anarekebisha wapi? Mimi laki nzima ya kuongeza naitoa wapi? Yaani kutoka 150,000 mpaka 250,000 mimi natoa wapi sasa hivi? Hali yangu kama unavyoiona shogangu, saluni wateja hamna. Mimi natoa wapi hiyo hela? Basi mara 10 labda ningekuwa mgeni. Lakini nimekaa pale miaka miwili. Yule baba sijawahi kumzungusha kodi, sijawahi kumdhulumu. Na tulikubaliana kabisa hapa katikati niongeze miezi mingine mitatu. Leo kabadilika. Eti hataki, kama siwezi nihame. Kabisa tena ananitishia. Njoo utoe vitu vyako uondoke, mimi nataka nyumba yangu, vinginevyo waongeze kodi. Natoa wapi shogangu? Ah. Hivi ni haki kweli? Hata kama mtu basi nyumba ni ya kwako, watu tunapeana notice mwezi.
Sasa hizi
Salama, shikamoo.
maraba. Naona jana nimekupigia sana simu binti, simu yangu upokei. Yaani hadi leo nimeona bora nije hapa ofisini kwako. Ila tuachane na hilo. Tunaleta jambo moja tu. Nahitaji kufanya marekebisho katika fremu yangu. Kwa hiyo marekebisho hayo yataendana na mabadiliko ya kodi. Naomba unisikilize vizuri binti. Yataendana na mabadiliko ya kodi. Kwa hiyo haitakuwa 50,000 tena kuanzia sasa, itakuwa 100,000.
Hivi unajua wewe mama unanivuruga eh? Yaani unatoka huko ulikotoka unaniletea habari za marekebisho. Mimi marekebisho ya nini? Ya kazi gani? Yaani marekebisho mimi yanisaidie nini? Yaani kwa biashara ipi, kwa kazi gani ninayofanya ninayoingiza mimi mpaka nilipe kodi mara mbili? Eh? Wewe mwenyewe shahidi, nina wiki nzima nipo mwenyewe hapa nasota na nilikwambia, sio kwamba sijakwambia. Leo unaniambia eti nilipe 100,000, unataka kufanya marekebisho. Mimi nilikwambia nataka kurekebishiwa hapa. Huyu mama mbona tunataka kuvurugana asubuhi yote hii?
Halafu binti, usinipande kichwani. Huo mdomo wako huo utakuponza. Ninachokwambia mimi nishaamua, mimi ndio mwenye frame na mimi ndio nilioamua kwamba nitarekebisha frame yangu. Kwa hiyo sihitaji kusikia chochote. Tarehe 10 nitakapokuja hapa, nahitaji hela au nahitaji funguo yangu. Ukitaka utakaa na ukishindwa utaondoka.
Sawa mama, hata kama flame ni yako, sijui unanielewa. Na mimi nina haki kama mpangaji. Sio unakuja tu na nikurupushe eti niondoke nihame. Kama unataka niondoke basi nipe muda. Yaani mimi sasa hivi naondoka naenda wapi? Kufanya nini yani? Natoa wapi kodi mpya ya kwanza kupanga flame nyingine? Wewe mama mbona unataka kunichanganya? Huko ni kukomoana. Sijui unani, yaani wewe unataka tukomoane tena usinichanganye. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Huyu vipi?
Pole shogangu.
Wewe nawe pole nini? Unanipa pole nimekwambia mimi nimefiwa. Kwanza wewe umefuata nini hapa? Unajua nyinyi ndio wachawi wenyewe kanafiki. Wewe kimekutoa nini kule, umekuja kufanya nini kwenye ofisi yangu? Au ndio umetumwa na wachawi wenzio?
Mie tena shogangu.
Wewe ndio. Wewe si ndio ulitoka ukaenda kwa Mama P kule. Haya leo kimekurudisha nini? Kama sio uchawi tu na unafiki.
Yaani ungejua kilichonileta shogangu, hata usingeniambia hivyo. Jamani, ungenisikiliza kwanza. Haya, sawa, mimi sinaga hasira. Unajua kinachoendelea mtaani? Unakijua? Shogangu pole. Unapotea. Yaani shogangu unazimwa. Mma pia ana mpango wa kuteka mtaa wote huu shogangu. Frame zote zinakuwa zake. Ila kwa kuwa mimi nakupenda shogangu, nikikuletea umbea sikosi hizo 2000 3 za kula. Nikasema hata usinitanie. Umbea lazima nikuletee. Uko kwa Mama P nikimpa umbea hata 100 nipi shoga yangu. Na japo ana miela. Ila habari iko hivi. Unamkumbuka yule kaka siku ile aliyekuja hapa, yule mrefu mweusi yule, alivyokuja ukatuambia tutoke nje onge naye? Unamkumbuka vizuri yule kaka? Yule pale yule. Ndo anampa jeuri Mama P. Si unanielewa shoga yangu? Si ndo bwana wake? Ila ndiye anayemsponsor.
Hebu subiri kwanza. Wewe habari hizo umepata wapi?
Mimi tena. Shogangu ananyima gereza kula tu. Lakini sio maneno. Shogangu maneno anapata kwa wakati. Tena yenye uhakika. Si unanielewa? Alafu subiri. Yule kaka vipi? Anatagombea ubunge?
Au diwani. Maana sio kwa hiyo miela, shogangu anaimwaga. Yaani anaimwaga hatari. Anampa Mapi jeuli. Alafu kitu kingine. Mapi uko juu anafungua bonge ya msaluni. Haije kutokea. Mtaa pili. Kingine. He, afu nitaka nisahau. Umeona huyu mwenye nyumba yako? Bana huyu mwenye flemu alitoka hapa. Jana tulikuwa kule grocery pale karibu na kwa Mapi pale jirani. Shogangu tumekunywa bia na yule mama alikuwepo. Na hisi kabisa moja kwa moja maana alikuwa anaongea na Mapi, na hisi ndio chanzo cha kuja kuambia uhame. Anataka kuchukua kote huku. Habari zote shogangu jana alikuwa anaongea naye. Kwa hiyo shogangu nitafute. Mambo yashakuwa mazito. Dada vitako kubwa. Dada tena ujipange. Dada jitafute. Haya shogangu mimi ndio hayo tu. Nimepata umbea nimekuletea kama kawaida yangu. Haya shogangu basi fanya fanya basi mpango wa 2000 shogangu nikale. We Kathe. Mimi sinaongea na wewe. Kathe.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, cha kufa kwa mawazo, jamani msione nalewa.
Wale wale na ushakuwa kama mapi. Umbe yangu mnautaka ila hela zenu wachokani.
Ndio.
Si bwana, Manyanya katika vitu ambavyo ameweza kujichanganya na kujiletea matatizo makubwa katika akili yake, sio kitu kimoja tu, kuweza kumjibu mke wake kwamba wewe kama ni mtu mzima, kwa hiyo una maamuzi ya kufanya. Fanya chochote ambacho wewe unakiona kwako kipo sawa. Ukiamua kuamua chochote, shauri yako, na kisha kuondoka. Basi maneno haya ndiyo yaliweza kupelekea kila kitu kuweza kuvurugika katika akili na moyo wa bibi Violet. Hapa kama unaukubali ukweli na uhalisia uliopo katika movie hii ya Dunia, basi wewe jambo lako la kufanya ni moja tu. Kitu unachotakiwa kukifanya ni kumwaga makopakopa ya upendo. Lakini pia una kitu gani cha kuweza kumshauri bibi Vai? Kwa sababu anachokifanya, je, kiko sahihi au amekosea? Andika komenti yako hapo chini, alafu tuambie kitu ambacho Vai anakifanya yuko sawa au amekosea. Kwa maana hapa inaonekana kama anataka kumkomoa Manyanya kwa kwenda kuchepuka na rafiki yake. Je, unahisi akichepuka na rafiki wa Manyanya, hiyo ndiyo yeye itamfanya aweze kupona maumivu yake au ndiyo anajiongezea matatizo? Kwa sababu endapo Manyanya atajua na Manyanya ataweza kuelewa kila kitu kwamba Jordan amechapa, tena ameichapa mpaka ichanganyikiwe kama alivyotaka mwenyewe Vai iweze kuchapwa, unahisi nini kitatokea? Ina maana ndoa ya bibi Vai itakuwa imekwisha kuanzia muda huo, na basi Jordan na yeye hatoweza tena kumuoa Vai. Kwa hiyo maisha ya Vai yanakuwa tayari yameshaweza kuchanganyikiwa. Hapo ataishi kwa vinyongo na visasi kwa bibi Mati, kwa sababu yeye ataona kama Mati ndiyo sababu ya maisha yake kuweza kuharibika au ndoa yake kuweza kuvurugika. Basi baada ya kufikiria hayo yote, akaona isiwe kesi wewe, ngoja mimi niweze kwenda kutembea huko nikaweze kufanya maamuzi ambayo nataka kuyafanya, kwa sababu mimi ndio binadamu wa kwanza kuweza kufanya hiki ninachotaka kukifanya. Basi hapa leo Kathe kilikuwa kimemlamba tena kimemkuta kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kufikiria kwamba Kathe kingeweza kumkuta. Tena wakati kinamkuta Kathe alikuwa anajuta, kwa sababu haya yote aliyokuwa anayafanya haya ndi malipo ya kile ambacho yeye aliamua na kukiona kwake kiko sawa, lakini kumbe sio sawa. Wataalamu wanasema kalma ipo, kalma inazunguka, yani chochote unachomtendea mwenzio kitarudi tu, aidha kwa mtoto wako au kwako mwenyewe, kwa sababu maisha jinsi yalivyo ni mzunguko, yani duara. Kama dunia ilivyo duara, basi na kila kitu kiko duara. Kwa sababu hii ndiyo inapelekea Kathe sasa hivi kuweza kuyumba. Yeye ameona aweze kumharibia Manyanya. Na hapa baba mwenye nyumba ambaye Kathe alikuwa anakaa sasa, alikuwa anamtimua na kumwambia kwamba aongeze kodi 100,000 au aondoke aachie nyumba. Inaonekana Manyanya tayari ameshaweza kutia figisu kote. Yaani Manyanya ameshaweza kufanya kila kitu kiwe hovyo kwa upande wa Kathe. Lakini kuna cha unabe.
Nadhani nikisema cha unabe wote mtakuwa mnaelewa, yani cha umbea. Kuna yule mbea huwa anakuaga katika mtaa, yani huyo anakuwa ni mbea wa mtaa mzima. Yani yeye kazi yake ni kufikisha taarifa na kufikisha habari katika kila nyumba. Yani yeye ndiye mfikisha habari za kaya kila kona. Yani nacheki sura yake ilivyokaa kimbea. Basi Kathy alikuwa na hasira na huyu bibie akawa anamsalimia, anamuita Kathy, Kathy, Kase. Kathy akashikwa na uchungu na hasira na kuanza kumwambia, bwana we, kwani unataka nini? Ah, kwani nyie ndo wachawi wenyewe? Hebu niache bwana, mimi nishavurugwa hapa sasa hivi. Unanitafutia nini wewe? Kwanza umeona kukaa kule umeshindwa, umeona bora uje huku sasa. Huo ndo uchawi wenyewe ambao mimi nilikuwa siutaki. Kathy alikuwa anaongea maneno machungu sana kwa rafiki yake, tena mtu ambaye aliweza kudumu naye kwa kipindi kirefu na walikuwa wanashirikiana kwa vitu mbalimbali, yani ikiwemo kumletea umbea. Yani huyu dada yeye kazi yake ilikuwa anauza umbea. Yani hapa nikisema mtu anayeuza umbea, ina maana umbea unanunuliwa. Yani mtu anapewa taarifa alafu yule aliyepewa taarifa anatoa pesa kidogo, aidha 2000 3, mtu anapata hela ya kula. Mjini hakujawahi kumwacha mtu na njaa. Yani kila kitu mjini pesa. Ufuge kucha, ufuge nywele, uwe na ndevu, uwe na kipara, wewe ni pesa tu. Watu hawajali chochote kwa sababu kila mtu anaona kile ambacho yeye anakihitaji kina manufaa kwa upande wake, basi atakilipia na kuweza kukinunua. Mjini ukifa njaa, kila kitu utakuwa umejitakia kwa sababu kila kitu ni pesa. Basi hapa sasa Kathy alikuwa anabwata na kubwatuka. Hey, mnakuja tu hapa mnaniletea nuksi na mikosi. Hivi mtu anataka leo na leo mimi niweze kumlipa kodi, laki naitolea wapi? Biashara yenyewe hapa haina faida yoyote. Biashara yenyewe imeweza kuzinda. Mtu bado anataka niongeze laki. Mimi naitolea wapi sasa hivi? Laki naitoa wapi mimi? Mbona hakuna chochote nilichoweza kukifanya? Mara bwana, kuna mtu anakuja anaingia. Ni nani huyo? Mama mwenye frame lake alikuwa tayari anaingia. Yani hapa Kathy anapigwa matukio huku na huku. Yani hapa mizigo ni double double. Yani wenyewe wanasema double double. Yani Kathy anapigwa miguu yote miwili. Yani kama mpira wa kona anavyochezeshwa, huku anakutana na kitasa, huku na kitasa. Yani hapa hakuna anapoweza kwenda kukurupuka. Basi swala ni moja tu. Kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, kitu tunachoweza kukuomba ni kitu kimoja tu. Wewe onyeshe upendo wako kwa kufanya jambo hili, jambo lenye upendo na uungwana. Basi bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Baada ya kufanya hivyo sasa, kisha fanya hivyo, wewe kitu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini. Baada ya kubonyeza alama ya kengele, weka neno all. Hii ndiyo itakufanya wewe kila siku uweze kuwa wa kwanza kupokea kazi zetu na uweze kuwa wa kwanza kuweza kupokea notification. Yani hii itakufanya wewe ndiye ujue nini kimetokea na nini kinaendelea katika movie yako pendwa, movie ya Dunia. Basi hapa mama mwenye fremu akamwambia, nataka nifanye ukarabati fremu yangu, na nikishafanya ukarabati ujiandae. Sasa hivi frame sio 50,000 tena, frame ni 100,000. Kwa hiyo kama utakuwa na hiyo hela utalipa, kama hauna sepa. Basi Kathy akamwambia, we mama vipi, umechanganyikiwa au? Mama umechizi au? Mbona mimi sikuelewi? Unakuja tu juu juu unaanza kuniletea mambo yasiyoeleweka. Yaani unaniletea mbilinge mbilinge na pilika pilika nisizozielewa. We mama vipi? Kwani unanichukuliaje mimi? Eti unanionaje kwanza? Acha hizo bwana. Mimi hapa nimelipia na mimi ni mteja, bora ningekuwa mgeni. Wewe leo na leo unaanza kuniambia mimi eti nianze kulipia pesa, si 100,000, si shilingi ngapi. Hivi kwanza nani aliyekwambia mimi nataka marekebisho katika frame yangu? Mimi sitaki marekebisho yoyote. Frame nataka niitumie hivi hivi ilivyo. Basi hapa Kathy aliongea na kubwaga maneno mengi yasiyoweza kueleweka. Lakini tukija kwa mtaalamu sasa, kama unakumbuka, huyu bidada bwana ni yule aliyeweza kunasa katika mtego wa pulupuni, yani inamaanisha mtego wa Kavumba. Aliweza kunasa kwa shilingi buku tu, yani chambo cha buku kimeweza kumnasisha mpaka sasa kaweza kuliwa. Yani hapa Kavumba itakuwa ameichapa mpaka imechanganyikiwa. Basi Kavumba aliponaniu tu, alipomaliza harakati yake akawa anavaa ili aweze kusepa.
Bibi akaona, wewe usiniletee mambo, wewe usiniletee hizo pigo, mimi mbona sikuelewi, usinichukulie kawaida hivyo. Kavumba, vipi, mbona unataka kuondoka? Kavumba akamwambia, naondoka ndio, nawahi, nataka nikafanye kazi, si unajua sisi bodaboda toka asubuhi sijafanya chochote, kwa hiyo nataka niwahi nikapige kazi kidogo. Basi huyu bibie akawa anaendelea kumprizi na kumwambia Kavumba asiondoke ili waweze kuongea. Basi Kavumba akaendelea sana kumwambia, wewe mimi nilikuona umelala, basi kwa sababu hapa tumelipia muda mrefu, nikaona basi ngoja nikuache ulale, alafu mambo mengine tutakuja kuyaongea huko baadaye. Kavumba akawa anaendelea kutiririsha na kutema sumu. Kavumba alikuwa anaendelea kumwambia bibie kwamba anatakiwa akawahi kufanya kazi, hakuna kitu kingine ambacho yeye kitamfanya aweze kupata pesa bila kuwahi kazini. Basi bibie akacheka na kufurahi sana. Basi akaanza kumwambia Kavumba, kwa hiyo ina maana nisingeamka hapa ungelikuwa unaondoka, yaani mimi ungeniacha nimelala hivyo hivyo, si ndio? We Kavumba wewe, kweli unanifanyia mimi hivyo Kavumba, kwa hiyo usingeniamsha. Kavumba akamsikia, kisha baadaye akamwambia, hey, ndio nilikuwa naondoka nikuache, nilipanga kabisa nisikuamshe kwa sababu nimeona umechoka sana na nilitaka uweze kupumzika vya kutosha, na ukiangalia hapa tumeshaweza kulipia kwa muda mrefu, kwa hiyo sikuwa na haraka ya kuweza kukuamsha. Hii ingekufanya wewe upumzike vya kutosha, alafu baada ya hapo tungeonana. Kwa hiyo ngoja mimi nikuache basi niende zangu huko nikatafute. Basi bibie alipokuwa anaambiwa maneno haya na Kavumba akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini Kavumba usiondoke, nataka tuweze kuongea kidogo, naomba unisubiri, nataka tuweze kuongea. Bibie akashuka akatoka pale alipokuwa amelala, anamsogelea Kavumba ili aweze kuongea naye na aweze kumueleza, aweze kumwambia kile kitu ambacho kilichopo katika moyo wake. Basi kitu alichokifanya akasogea mpaka karibu ya Kavumba na kuanza kumwambia, Kavumba, Kavumba, naomba uweze kunisikia kwa makini sana. Sasa naomba uweze kuelewa. Kavumba, mimi nimekupenda, tena nimekupenda kutoka moyoni. Yaani sijaja kwa kukutania, kwako sijaja kucheka, lakini nimekupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Naomba uweze kufanya jambo kwa ajili yangu Kavumba. Naomba unipe moyo wako kama mimi nilivyokupa wa kwangu. Naomba uutunze moyo wangu ninapokupa kama wewe ulivyonipa moyo wako nami nimeweza kuutunza. Kwa hiyo naomba unitunzie, wala hata usininyanyase. Kavumba, nahitaji kuishi na wewe, mimi nije kuwa mama na wewe uweze kuwa baba. Yaani Kavumba anapigwa saundi na mwanamke mpaka anataka kuingia mkenge. Je, Kavumba atakuwa amechomoka katika hili au itakuwa amenasa? Maana kama tunamjua Kavumba alishapiga matukio kadhaa hapa nyuma, na matukio yake yote anatumia staili za kutisha na za kuogopesha. Yaani hapa tunakuja kuona huyu bidada ni ndugu kabisa na yule rafiki yake Naji, ambaye yeye alijifanya mtoto wa dini, lakini na yeye alikutana nacho, na huyu tena amekutana nacho. Hapa bado G tu. Sidhani kama na yeye alikoswa, kwa sababu kuna siku alishawahi kupewa lifti ya bodaboda na Kavumba tena bure. Kavumba alishamshusha mpaka jamaa. Je, G hakuweza kupitiwa na huyu jamaa? Sijui. Na hapa kuna kitu ambacho kipo. Kavumba kwa nini anafanya haya yote? Je, kuna usalama kwa Kavumba? Twende moja kwa moja na mimi mpaka mwisho ili uweze kuja kujua sasa kitu gani ambacho kinakuja kutokea na nini ambacho kitakuja kumkuta Bibi Evai. Kwanza tunaanza nini ambacho kitakuja kumkuta Kavumba kwa tabia zake. Episodi hii inafafanua kila kitu na itakuonyesha kila jambo linaloendelea. Nini kitakuja kumkuta Kavumba kwa tabia yake ambayo anaifanya. Je, Manyanya atapona? Kwa sababu tayari Kathe ameshaweza kupewa umbea wote kwamba Manyanya ndiye anayesponsor kila kitu chake ambacho kinaenda hovyo. Je, Vaileti na Jordan nini kitakuja kutokea? Unajua Jordan atapiga kweli mpaka ichanganyikiwe au ataacha? Na unahisi kitu gani ambacho kitakuja kulipuka? Wewe twende na mimi moja kwa moja mpaka mwisho. Jambo lako ni moja tu, Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka comment yako hapo chini na utuambie, je, kitu anachokifanya Kavumba ni sahihi? Anachokifanya BBFI ni sahihi? Au kitu ambacho Manyanya amekifanya kwa mke wake, je, ni sahihi au sio sahihi? Weka komenti yako hapo chini alafu sikilizia, endelea kuenjoy utamu mpaka mwisho ili uje kuona sasa matukio yote ambayo nimeweza kukuelezea kwamba nini utakuja kukiona kinatokea. Twende wote mpaka mwisho, utajionea soon as possible.